Gilly Bonny Online TV.
Umeniforce sana, kwa hiyo sauti haitatoka vizuri na kifua kidogo. Sasa DC akasema lazima nihudhurie, nikasema da, hii sasa sijui ikoje hii. Boda boda mambo, machinga hoye, sijui mtanisikia kweli, mtanisikia vizuri? Nadhani wameanza kulogaloga kidogo, lakini nitapona tu. Mheshimiwa DC, hawa madereva hawa pamoja na hawa machinga, baada ya kuingia katika mkoa huu wa Dar es Salaam, nimegundua kwamba wana mateso yao kadhaa. Na jambo la kwanza la muhimu, madereva hawa wamepewa pikipiki, lakini wanafanya marejesho na wanafanya kazi usiku mzima. Nadhani jambo zuri la kuendelea pikipiki na kuwatoza fedha nyingi sana. Jambo hili tunalifanyia kazi, kwa sababu kuna kijana mmoja alikuwa anadaiwa milioni 1 karibu na 200,000. Sasa kwenye pikipiki atapata kitu gani? Kwa hiyo jambo mojawapo la kulijadili ni namna gani tutaondokana na utapeli wa namna hii ambao unafanywa kwa baraka za kisheria. Hili nalo lazima tulishughulikie. Hatuwezi kuruhusu mwana bodaboda awe analia wakati ana rais wake, Rais Dr. Samia, na viongozi sisi tupo. Lakini pia machinga hawa, mkuu wa wilaya, kilio cha machinga hawa ni masoko. Ni wapi anaweza kuuza biashara akapata wateja? Basi hilo. Wakati tunaendelea kujipanga, nilikuwa nawaza hivi, hatuwezi kuanzisha zile taratibu za minada angalau hata mara mbili au mara tatu kwa wiki kwenye maeneo yaliyo wazi na ambayo yanapitika na watu wengi. Kwa hili nalo mkurugenzi, hebu angalieni pia, endeleeni pia kuliangalia kwamba inawezekana wakawa eneo moja mara mbili au mara tatu kwa wiki au mara mbili, na wakafanya hizo biashara na watu wakajaa, ili angalau kuangalia biashara zao. Lakini Mheshimiwa DC, mimi kwa dhati nikupongeze wewe na management yako ya Ilala yote kwa kuwajali watu hawa. Mimi ndugu zanguni, nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa ndugu yangu Comrade Juma Zuberi Homera, iliwahi kutokea mgogoro kati ya daladala na bodaboda na bajaji. Wakaniambia mkuu wa mkoa nitoe bajaji na bodaboda barabara kuu. Niliwaambia watu wa daladala, anayeona daladala haimlipi akauza nunue bodaboda na ikae barabarani, kwa sababu huwezi kunipangia masharti mimi kama mkuu wa mkoa. Aliyeingiza bodaboda kutoka Ulaya sio mimi, ni sheria za nchi zimepokea bandarini, Wafanyabiashara wameuza, sisi tumesajili, alafu tukasema kijana hana ajira ajiajiri, alafu mnasema mkuu wa mkoa toa pikipiki barabara, toa pikipiki barabara kuu. Sitoi. Na hata hapa Dar es Salaam, na hata hapa Dar es Salaam ule utaratibu mliokuwa mnapangiwa kwamba hamruhusiwi kuingia mjini, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pikipiki lazima iingie, ishushe abiria, iondoke. Walichokuwa nakizungumzia ni ule ulinzi na usalama wa maeneo yetu na pikipiki zetu zisitumike vibaya, ni hilo tu. Lakini haiwezekani ukampakia mtu anaelekea posta, alafu nasema shukia hapa CBE, nenda mpaka posta, chukua hela yako, ondoka kuelekea eneo lako. Leo hii tukianza kusema pikipiki ziondoke barabara kuu, kesho itakuja teknolojia ya vielikopta vinavyopakia watu kutoka Bunju kuingia katikati ya jiji, na vyenyewe utavitoa. Leo hii tuna treni linapakia watu kutoka Gongo la Mboto linaleta katikati, na lenyewe utalitoa. Kwa hiyo kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake. Wewe uko na barabarani, pakia abiria wako. Wewe una bodaboda, pakia abiria wako. Kama utaona bodaboda inalipa zaidi, uza daladala, nunua bodaboda. Kama utaona hiki inalipa hivyo hivyo. Na ndio maana wapo wenye uwezo walionunua bodaboda, mwingine amenunua daladala, mwingine amenunua Scania, mwingine amenunua basi kubwa, mwingine amenunua guta. Zote hiyo, wote huo ni usafiri. Kwa hiyo hatuwezi kusema waguta toka, yo wote hawa ni Watanzania. Na ndio maana nasema kwa dhati kabisa kwamba tuondoke kwenye unyanyasaji. Na ndio maana niliwahi kusikia mahali kiongozi mmoja anasema kuendesha pikipiki ni laana. Niliwahi kusikia mahali. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu nyinyi, inawezekana sisi hamtujui vizuri. Mimi mwaka 2007 na mwaka 2008 nilikuwa naendesha pikipiki kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa na kwenda nyumbani. Watu wa enzi hiyo walikuwa wananifahamu, nilikuwa na pikipiki kubwa 750 na inarejeta mbele. Lakini ninapokuambieni sijawahi kupata ajali wakati huo na wala sijawahi kunyanyasika. Maisha ya mwanadamu yanaanzia mahala. Lazima unaanza kwenye kidogo unakwenda kwenye kikubwa. Leo hii Mheshimiwa Rais asingerasimisha shughuli zenu, maana yake ni kwamba vijana wengi wangekosa ajira. Ajira sio lazima ziwe zile za maofisini za kuajiriwa. Zipo pia hizi ajira ambazo Mheshimiwa Rais anasema vijana pia waweze kufanya kazi ili angalau waweze kupata riziki. Kinachotakiwa ni nidhamu ya kile kidogo unachokipata. Leo unaanza na pikipiki, kesho utakwenda kwenye Uber ya taxi, kesho kutwa utaingia kwenye biashara nyingine, utakuwa na mambo ya kuelezea namna ulivyokuza mtaji wako mpaka hapo ulipofikia. Leo hii tuko mwaka 2023, mwakani mwaka 2024. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 na 24. Mtayasikia mambo mengi sana. Naombeni sana ninyi bodaboda na nyinyi mamalishe na nyinyi watu wa machinga, chama chenu kikuu cha siasa kiwe ni uchumi. Chama chenu kikuu cha siasa, narudia, kiwe ni nini? Angalia kwa siku hiyo moja umeingiza kitu gani. Angalia mwenzetu akipata ajali, familia yake atailea nani? Angalia mwenzetu akipata madhara akauliwa, familia yake atailea nani? Angalia mwenzetu akifanya kosa dogo akanyang'anywa pikipiki na kazi yote aliyofanya kwa mwaka mzima, nani atamtetea? Angalia mwenzetu akipaki pikipiki hapa akakamatwa kwamba leta 700,000, nani atamtetea? Tusiangalie uongo unaoweza kufanywa kwenye mifuko ya kisiasa na watu ambao hawana nia njema na taifa letu.
Tukiangalia haya ndugu zangu nyinyi, naombeni haya niendelee kuyasisitiza. Mimi leo nilitarajia kwamba midahalo ya sisi viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata vyama vingine vya upinzani viseme kwa kuwa bodaboda na mamalishe na vitu vingine ni laana, basi sisi tutawaanzishia benki ya machinga Tanzania na mtakopa angalau hata kwa riba 1%. Lakini hatujaona mambo haya yanafanyika. Kwa hiyo epukeni maneno chonganishi ambayo yatawatoa kwenye reli ya kutunza amani ya taifa lenu. Labda niwaulizeni swali ndugu zangu. Miaka michache hapa nyuma kulikuwa kuna mikutano ya kisiasa ama haikuwepo? Rais Samia ameirejesha hajairejesha? Lakini baada ya kuirejesha mikutano, baadhi ya watu wanazunguka kumtukana tena huyo huyo rais aliyesema fanyeni mikutano ya hadhara. Je, hawa watu wana uwezo mzuri wa kufikiri? Wewe mtu akikwambia hivyo, akikwambia bwana bandari yako imeuzwa, mwambie sawa. Kama imeuzwa, mimi mwenyewe pale nilikuwa napategemea sana. Sasa hebu naomba unisaidie baada ya kuuzwa. Sasa wewe mwenzangu unanisaidiaje niendeshe maisha? Mwambie ni kweli kama ulivyosema imeuzwa, sawa. Kwa hiyo mimi nimekula hasara, sawa. Sasa niambie pango la nyumba yangu nitalipaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Mwambie mimi maisha ya mke wangu pale nyumbani ya kuendesha familia nitaendeshaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Sasa ndugu yangu naomba hela ili nikaendelee kuendesha maisha. Ukikuta analeta vigugumizi, mwambie umekosa uwezo wa kufikiri, unaleta uchonganishi usio na maana. Haiwezekani tuwe na vyama vya kisiasa ambavyo agenda yake inaibuka leo leo na inakufa leo leo. Ninyi ndugu zangu mnahitaji agenda. Leo Zungu amesema hapa mbunge, kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya, kuna mfanyabiashara mmoja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote, damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka, kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu, na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, alafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kukamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Na hilo nalo lazima tunalijadili nalo ili tuone tunalifanyaje. Nafikiri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote hao wameyasikia maneno yenu. Tunahitaji vijana wa namna hiyo, sio vingine. Sheria inatungwa lakini inabadilika, inakuwa rushwa kwa watu wachache. Na mkuu wa wilaya kuna mahali migambo hao wanasema ukitaka kutoka hapa utatoka, ukitaka kubaki lipa 100,000. Kuna sehemu. Na hao migambo wanaofanya hivyo wengine na wafahamu wapo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki mambo hayo, anataka jamii ya Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuweze kufanya kazi vizuri, lakini tupangane, kwa sababu Dar es Salaam ni jiji linalopaswa pia kuwa safi. Tupangane, lakini tufanye biashara kama alivyosema DC bila kuingiliana na watu wengine. Sasa mwingine anaamka asubuhi amepanga kwenda kupiga watu. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Juzi kuna vijana wenzetu Juzi kuna vijana wenzetu pale Vingunguti. Kabla ya juzi kuna kijana mmoja alijitokeza, wakaenda kujaribu kuvunja duka la mtu wakati wa usiku kukiwa kuna ulinzi shirikishi, wakafanikiwa kumpata kijana mmoja, wakampiga na wakamuumiza. Siku iliyofuata akafariki. Wakajitokeza vijana kwenye mazishi, wakasema lazima wa revenge, walipe baada ya kijana mwenzao kuuliwa. Na yule kijana alikuwa ndio kiongozi wa uwezi kwenye ukanda huo. Wamechukia pale vijana, wakamkuta dada yetu moja ametoka kufunga duka lake, na bahati mbaya au bahati nzuri alikuwa mjamzito, wakamchoma visu akapoteza maisha pale pale, hana hatia. Wakaenda kwa kijana mwingine, choma visu, choma visu, wamelazwa hapo hospitali ya Amana. Na jana nimeelekeza gharama zile za matibabu zitalipwa na sisi serikali. Lakini nimewaambia wale vijana kwa message, na washukuru sana kwa kazi mlioifanya. Nimewashukuru kutoka kwenye moyo wangu kwa dhati kabisa. Na baada ya hapo nimetangaza kwamba endeleeni kuwa na amani, fanyeni kazi zenu. Hamji kunisikia tena nalizungumza kwenye chombo cha habari, wala hamji tena kuniona nikiwa nasema kijana huyu amefanya hivi. Kazi itajiishia yenyewe. Na kwa sababu walikwisha onywa na inaonekana wenzangu hawana masikio na wanatamani wanawashwa kuua, basi hakuna shida. Nguvu wanayoitumia itakuwa ni mara 7 ya nguvu walioitumia. Kwa hiyo tuko Vingunguti na tuko na maeneo mengine, na naomba pia niendelee kuwaambia kwamba endeleeni na kazi yenu. Kazi zingine mtuachie. Kazi zingine fanyeje jamani? Kazi zingine mtuachie. Hatujawahi kuishi na vizazi vya namna hiyo. Mtu hana hatia, unamchoma kisu unamuua ili waje. Halafu vijana hawa tumewazaa wenyewe, ni vijana wadogo. Kijana mmoja ambaye kati ya vijana wachache tuliowakamata hata miaka 17 hawana, ni miaka ya chini chini tu hapa. Juzi juzi hapa kuna shule moja pale Kawe, kijana wa form 3 amepigwa kiboko kimoja na mwalimu, akaamua akakimbilia bwenini. Ameenda bwenini akachukua kisu, akaja kwa mwalimu akamchoma visu pale, na yule mwalimu akafariki. Nimekwenda kwenye ile shule na wauliza walimu, mnafuga panya road au mnafundisha wanafunzi? Kwa hiyo pale napo vijana wale chini ya miaka karibu 20 tumekamata wale vijana, mambo wanayoyaeleza ni mazito. Wengine walishawahi mpaka kwenda kwenye mafunzo ya ugaidi, na ni watoto tunaowalea hapa. Hawa nao tumesema wataiona kazi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji kuona nchi yake iko na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa dhati nawashukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli anafanya kazi. Leo niwaambieni nyinyi ndugu zangu, mkiangalia hii barabara inayokwenda, hii barabara ya Kilwa Road, barabara ile ina kilomita karibu 20, inatengenezwa kwa mwendo kasi na inatumia bilioni 217. Baadhi ya watu walijua Rais Samia atashindwa kuendeleza mamiradi hayo, na ndio maana imekuwa nongwa kila mahali.
Baada ya kuona sasa kumbe rais ni shupavu zaidi kuliko kitu chochote. Hii barabara inayokwenda airport, barabara hii ambayo pia inapatikana Magomeni kwenda mpaka pale Msimbazi, ina kama kilomita 23, na yenyewe inajengwa kwa mwendokasi wake kwa bilioni 231.5. Watu walijua rais atafeli na rais amekaza buti. Haya maflyover haya yameendelea. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeendelea. Shule na ujenzi wake amenyang'anya yale mamichango ambayo mlikuwa mnachangishwa ya kujenga madarasa, amejenga yeye. Dar es Salaam peke yake bilioni 85 tumezipokea. Watu imekuwa nongwa, wanapiga kelele kila mahali, wameamua kuanza kutukana matusi. Wameanza kusema rais Mzanzibari sijui nani wa Tanganyika. Wameanza kusema rais Muislamu, rais sijui Mkristo. Hebu niwaulizeni, Nyerere alikuwa dhehebu gani? Nyerere alikuwa dhehebu gani? Na alikuwa anatoka upande gani? Mzee Mwinyi alikuwa dhehebu gani? Mzee Kikwete dhehebu gani? Hayati Magufuli dhehebu gani? Kwa hiyo nchi hii akishika Muislamu sawa, akishika Mkristo sawa. Tunachokihitaji ni maendeleo kwa Watanzania. Je, yapo hayapo? Sasa watu wanategemea dunia hii ibadilike kwa siku moja, haiwezekani. Hata hapa angalieni majengo watu binafsi yamejengwa vizuri sana. Juzi nimekaa na watu wa National Housing, nimewaambia National Housing, majengo yenu haya yamechakaa, tunataka na nyinyi mwanze kuyabadilisha hapa katikati. Tumewaambia hapa, nendeni pale Muhimbili pale muone. Juzi rais amepokea wageni hapa wa Afrika, wanaenda Muhimbili kuanza kushangaa mavifaa yaliyofungwa Muhimbili. Natamani mngeugua ghafla alafu mwende mtoke mpone. Kwa tawafiki ya Allah naamini kabisa kwamba muweze kuugua. Lakini kabla hujaona kilichopo kule huwezi kusema. Mimi ninyi ndugu zangu naomba niwaase jambo moja kwamba hii mlioamua kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuruni sana. Lakini kusema ukweli, naombeni tuendelee kuwa na vikao vya mara kwa mara kupunguza changamoto zenu. Msikae kimya mnapoonewa. Hata sisi huku viongozi tumegawanyika. Wapo viongozi walionyooka vizuri namna hii, na wapo wenzetu wengine nao ni wala rushwa nao vile vile. Kwa hiyo ukiingia kwenye mkono wa mla rushwa usiwachukie viongozi wote. Nili moja limejitokeza kula rushwa. Mkiniambia mimi, mkamwambia mkurugenzi, mkamwambia nani, tunashughulika naye huyo. Hata huku nako kuna wanadamu. Huku nako kuna wanadamu huku. Kama ninyi wenyewe tu mlivyo. Hapo utakuta bodaboda mmekaa fresh saizi, mko vizuri, bodaboda ya mchana, usiku mkwapuaji. Alafu mtu anasema mimi sipandi bodaboda kwa sababu madereva bodaboda ni wakwapuaji. Mkwapuaji mmoja ambaye ni bodaboda akikwapulia, usichukie bodaboda wote, bali bodaboda wote tuungane kumuonya huyu ambaye ni mkwapuaji. Kwa hiyo jambo la kwanza naliunga mkono kwamba Mheshimiwa DC, endeleeni kuwapanga, lakini waongezeni pia kaidadi kidogo kama walivyoomba kwenye vile vituo vyao. Unajua, ukiona kila mara unaonya kwamba wewe toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, ujue pale pana kitu. Sasa tengenezeni kitu kinachokaribiana na hapo.
Ukiona mchu anapenda mahali hapo hapo, ujue basi sasa ili msivurugane, tengeneza mahali fulani. Nimekwenda pale Mchikichini, soko la Mchikichini. Kuna mama moja alikuwa anadaiwa benki milioni 20. Hajarejesha karibu miezi 5, wanamdai ili waweze kumuuzia nyumba zake. Akaenda kumkodi kijana, wakanunua petroli kwenda kulichoma soko la Mchikichini. Tumekwenda pale Mchikichini, kijana ameeleza yote na pesa aliyotakiwa kulipwa. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajenga soko la Kariakoo kwa bilioni 28. Soko ambalo liliungua. Kuna wenzetu pale Kariakoo mpaka leo hawajawahi kusimama tena na kuwa wafanya biashara kwa sababu biashara zao ziliungua na hazikuwa na bima yoyote. Kwa huu mfano tu wa soko la Mchikichini, inawezekana pia hata Kariakoo napo walikuwepo watu wa namna hiyo, kwamba tuchome ili tusidaiwe na madeni wapi kwenye mabenki yetu. Sasa kama leo hii Mheshimiwa Rais anajenga soko lililoungua kwa bilioni 28, hivi jamani, tusimpongeze kweli rais? Mbona mwingine angeweza kuacha mapagale hivyo hivyo? Hebu mpongezeni kwa makofi mawili na mwambie matano inafuata. Na ndio maana mimi huwa nasema ili kiongozi tumpe muda mzuri wa kuplani mambo yake vizuri, apewe muda mrefu. Watu wanasema hapana, maisha yamekuwa. Jana nilikuwa naongea na mtu, bwana unajua maisha bwana, maisha si magumu. Nikamuuliza, wewe mimi nakufahamu mbona tangu zamani, wewe ni lini uliwahi kuwa na hela wewe? Mimi nakufahamu wewe, ni lini uliwahi kuwa na hela? Ah, unajua, acha utapeli huo. Hujawahi kuwa na hela wewe, mimi nakujua. Mwaka 2018 ndugu zangu na 19, taifa hili lilipigwa na corona. Uongo kweli? Athari za corona zimeanza kuonekana miaka ya 2021. Na athari ya corona huwezi kuijua wewe kwa haraka. Mataifa ya wenzetu yalipigwa na corona, wakaamua kuanza kuminya uchumi ili sisi Afrika na mataifa mengine tuwe kama sehemu ya kulipa uchumi wao. Na ndio maana mnakuta baadhi ya vitu vikawa vinapanda bei, sijui mafuta. Watu wakaanza kumlaumu Mheshimiwa Rais, mafuta kwa nini hayapanda bei? Hebu niwaulizeni swali. Mihogo inalimwa wapi? Mihogo inalimwa wapi? Maembe yanalimwa wapi? Mahindi yanalimwa wapi? Pweza tunavua wapi? Mafuta yanalimwa wapi? Tuna kilimo cha mafuta Tanzania. Sasa Rais Samia unamlaumu vipi? Mwarabu kakaza kamba huko, alafu unakuja kumlaumu nani? Rais akasema hata kama mnapandisha bei, mimi nitakuwa natoa bilioni 100 kila mwezi ili angalau bei isiende juu sana. Mataifa wenzetu hapo walilia. Leo hii kinachotokea, mmeona baadhi ya maeneo mafuta napo mara yaadimike, mara hivi mafuta yapo. Lakini kinachotokea kuna uhaba kidogo wa dola. Sasa hili wenzetu wana sayansi ya uchumi wanaweza kulielezea vizuri ni kitu gani ambacho sisi tunapaswa kufanya nini, na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu naye anakazana kuhakikisha kwamba maisha kwa Mtanzania hayapati athari kubwa. Na ndio maana anasema tukazane, tujisimamie, tujitegemee. Wale wenzetu kule wakikaza, baadhi ya vitu hapa vitaenda. Kwa hiyo lawama, unapolaumu kitu, hebu jifikirie sana. Mimi niwahi kwenda kwenye nyumba moja nikakuta mwanamke hana mtoto. Mwanaume na mama mkwe wake wote wanamlaumu mwanamke. Mwanamke gani wewe? Mwanamke wa namna gani wewe? Uzai. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasikia. Nikasema right wangejua.
Wakaachana. Ndani ya miezi 7 mwanamke akawa mjamzito, huku alikoenda kutafuta sehemu nyingine. Mwanaume akaanza, turudiane. Ndio turudianaje? Kwa hiyo kabla hujamlaumu mtu, angalia msingi mkubwa wa kumlaumu, unamlaumu katika nini? Kama mnataka kumlaumu Rais Samia, Rais Samia alaumiwe kupitia sisi aliyoteua. Na ndio maana tukiharibu anatufukuza. Uongo kweli jamani? Kutenguliwa wewe. Tukiharibu anatutengua. Na wakati mwingine msijiingize kwenye vita hiyo ya kumlaumu rais. Wengine wanatengeneza mauongo yao kwa sababu wanautaka urais wake. Na nyinyi mkijiingiza kwenye hayo maugomvi, hayo ni maugomvi ya ambayo wengine wameshachoka, yanayofanywa na baadhi ya watu. Leo tunatafuta fedha kwa ajili ya maisha yetu sisi wananchi, na sio kutafuta malumbano. Hapa pia nimeambiwa kwamba mpo makundi mawili kwa watu wa bodaboda, mnasigana sigana. Hebu malizeni hizo tofauti zenu. Hebu niwaambieni jambo la msingi. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Mimi ukiniuliza naweza nikasema hata kama mnataka kuwa na vyama 40 sawa tu, lakini viwe ni vyama vinavyolenga kusaidia watu na bodaboda wake. Vikiwa ni vile vikundi vya kuchangisha michango kwa wanabodaboda alafu vinaanza kujinufaisha vyenyewe, hivyo sio vikundi. Tunahitaji vikundi ambavyo tutasema tumeanzisha SACCOS mkoa mkoa, tunaomba utuchangie milioni 20. Mimi nachangia pap kwa sababu inajali watu. Tumeanzisha hiki kwa sababu nataka tufanye hiki. Hivi ndio vikundi. Lakini msigombane na kuonyesha mifano kwamba uongozi ni mtamu sana. Mruhusu watu, na ndio maana mnakuta hata juzi Mheshimiwa Rais ameingilia baadhi ya migogoro, mara Ndondo Cup, mara sijui nini. Amesema Ndondo Cup zichapeni hizo Ndondo Cup. Nyinyi TFF chukueni vipaji kutoka Ndondo Cup. Yanga chukua huku, Simba chukua huku. Mimi ni mwana Simba na mimi ni mwana Yanga. Lakini Yanga ikionewa huwa nasononeka sana. Kwa hiyo mambo yaende kama yalivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkuu wa wilaya, wasaidie hawa vijana wenzetu kumaliza tofauti. Naomba pia niwatangazie kwamba tutaanza program maalum ya kusikiza kero za wana Dar es Salaam kwenye vituo vifuatavyo. Kwenye mwendokasi tutaanza kupanda mwendokasi, tunasikiliza kero za Watanzania wenzetu mpaka mwendokasi na kuishia. Kwenye feri, kwenye boti, vijiweni, masokoni, mahospitalini, ikibidi makanisani, hata misikitini. Tutaanza kuwafuata na ratiba mtaipata. Lengo ni kwamba ninyi wote hamwezi kujaa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lazima pia mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya watoke wawafuate watu walipo, waseme yale ya moyoni ili tuweze kurekebisha pale panapotakiwa. Na baada ya kusema haya sasa, mambo yenu yote mliyozungumza mimi na mkuu wa wilaya na wenzangu wote walioko hapa, dasi, mkurugenzi, RPC, wote walioko hapa, tutaendelea kuyafanyia kazi ili ninyi wenzetu pia muione fahari ya kuwa Tanzania na muone fahari ya kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado narudia, Chama chenu kikuu cha siasa kitabaki kuwa uchumi kwenye mfuko wa mtu mmoja mmoja. Na hiyo haiwazuii kuwa mshabiki wa Yanga, haiwazuii kuwa mshabiki wa Simba, wala haiwazuii kuwa mshabiki wa CCM, wala kwa kupima mkiona inafaa mnaweza mkaishia hapo hapo. Yamezungumzwa mambo mengi sana kuhusu bandari hii ya Dar es Salaam. Ndugu zangu wana bodaboda, ndugu zangu mamalishe, ndugu zangu machinga, naomba niwathibitishie kwamba yanayozungumzwa, naomba ninyi kwa umoja wenu huo mtoke hapa hata kesho mkitaka. Mimi nitawapatieni kibali cha nyie kuandamana moja kwa moja mpaka pale bandarini. Nendeni pale kwa mkurugenzi wa bandari, mwambieni tu, hebu tupitishe, tuoneshe kinachoitwa GATS ni nini. Halafu hebu tuambieni, tunapozungumzia huyo mtu anayetaka kuwekeza hapa kwenye bandari yetu, eti anataka kuwekeza nini? Halafu pia muulizeni, tunaona kule yanashuka mafuta kunaitwa KOJ, Kurasini Oil Jet 1 na Oil Jet 2. Eti huko nako vipi? Nako kumepelekwa kwa mwekezaji? Muulizeni aseme. Bandari yenu iko hapa wala iko mbali. Watu wameamua kutumia mambo ya uongo kuweza kufitinisha nchi au rais na wananchi wake. Bandari hii hapa hii, wala haiko mbali, hii hapa. Na hata huyo mpangaji wa kwanza aliyekuwa amepanga ambaye anaitwa Tixi kwenye baadhi ya maeneo naye yupo. Watu wameanza kushabikia, mpaka nimeona kuna wimbo umeimbwa na ndugu yangu Nay wa Mitego, na Watanzania wachache wao wanashabikia tu. Sikilizeni nyinyi ndugu zangu, niwape ukweli. Tanzania hii ikichafuka, haki ya Mungu, hata bodaboda hiyo hamtaendesha. Kama muamini, kichafueni nyinyi siku moja. Wakae wanajeshi na polisi hapa muone kama bodaboda wala chakula utauza. Wenzetu wa nchi kama za Kongo, kama wapi, nchi imeshachafuka, ni mapigano kila mahali. Msiruhusu watu wanaoweza kuchonganisha nchi kaingia kwenye machafuko. Miziki iko mingi ya kuimba na kupiga, lakini tusitake kupokea jumbe ambazo zinafarakanisha watu. Kama kuna jambo hujalielewa, uliza kwenye mamlaka, watakujibu. Mambo ya bandari pale, mimi sijawahi kuona watu wanasema tunataka kujua hiki ni nini. Mimi nimewaambia basi, nyinyi wanasheria wa chama A, hebu simameni na wanasheria wa chama B, semeni mbele ya Tanzania kifungu kwa kifungu. Baadhi ya watu wameingia mitini. Hivi nyinyi ndugu zangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mwenye dhamana, hivi leo kweli aingie kwenye magendo ya kuuza mali ya nchi ambayo hati yake imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hivi inawezekana jamani? Sasa mnachodanganyika ni kitu gani? Mnachodanganyika nyinyi ni kitu gani? Jana nimemkuta kiongozi mmoja wa huko kwa upande huo, kijana wake amepata ajali, yuko pale Amana. Anasema mkuu wa mkoa, naomba unisaidie kijana wangu atibiwe, huyu amekosa damu. Nikasema pumbavu, katafute damu mwenyewe huko. Kwa sababu mnapoeleza jambo tukubaliane kwamba kuna vitu vya kusema ndio kwa pamoja. Sijui mnanielewa? Ukisema hospitali hiyo lazima, hebu nyinyi niwaulizeni maswali. Nyinyi si mko Kariakoo? Baadhi yenu si mko Kariakoo? Kariakoo ya miaka 90 ilikuwaje? Si ilikuwa na vijumba jumba vile? Hebu niwaulize, unataka kuniambia wote walioendeleza Kariakoo walinunua hii ardhi? Si wengine wamekodishiwa ili wajenge magorofa na pesa wapate wote, si ndio? Ndicho kinachofanyika pale pia, kwamba tukisubiri kwa uwezo wetu wenyewe inawezekana tukachelewa sana. Tuone nani ana nguvu zaidi, tushirikiane Ili tupate faida kubwa na ya haraka.